Wamekuwa wakikupigia promo sana kuhusiana na swala la usemaji wa Simba. Kwanza umemsikia msemaji wa Yanga Haji Manara?
Nani?
Haji Manara umemsikia?
Nimemsikia akasemaje?
Umemsikia hujamsikia?
Na Chakubimbi? Ha?
Mimi nakuuliza umemsikia leo?
Ndio.
Alikuwepo radio kwenu pale.
Chakubimbi?
Au sawa huyo huyo.
Kasemaje?
Unakuuliza kwanza umemsikia?
Ndio nakwambia Chakubimbi.
Sawa, mbona amezungumza kwamba yeye hakuwahi kuwa Simba na wakati yuko Simba, wakati anazungumza yale yote alikuwa amelewa. Wewe una neno gani ambalo unaweza kumwambia?
Dalili za mvua ni mawingu, wakae vizuri pia. Kama aliweza kukaa na huko sehemu yake ambayo alikuwa anampa kula akajulikana, alikuwa hivyo hivyo, alikuwa anakaa ubwabwa. Lakini leo mpaka kaonekana hivyo kwa wakae mkao kula. Na watahadharisha watu wa Yanga, wakae mkao kula. Ipo siku pia atawapiga tukio lile dogo.
Ha?
Ile dogo. Unajua katika maisha ukishafuga sana msukule, na msukule ukishaufuga ukiuzoesha mahindi na pumba, siku ukiwa una lazima msukule ukukimbie.
Ha?
Sasa inategemea unamlisha saa ngapi. Kama ashaanza kula saa 10, ukimlisha saa 11, ataisiwa unamnyanyasa. Kumbe siku hiyo uko busy na shughuli zingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimekuja kutokea. Wakae mkao kula, ipo soon soon itatokea.
Kwa maana hiyo unawaambia watu wa Yanga kwamba wawe makini sana na
Hamna mtu pale. Sio waambia watu wa Yanga, hamna mtu pale.
ha?
Hamna mtu pale. Ukijumlisha wale walikuwa kwenye jezi na yule ndio wachukulie ndio wale pale. Ukimchukua kwenye jezi na yule mchukulie ndio wako pale kwenye jezi. Sasa kuna nini? Wale watu tunaona kwenye jezi hawana nafsi. Ndio wachukulie na yule pia. Vile vile hana nafsi.
Hivi Kumbuka, ukipata nafasi ya kuwa msemaji wa Simba unaweza ukachukua nafasi hii?
Siitaki.
Kwa nini labda?
Sina huo muda. Mimi mwanahamasa wa Simba. Sina huo muda. Mimi msemaji, maisha yangu pekee katika msemaji.
Na mwanzoni tulikuwa tunakuona uko karibu sana na Fred Vunjabei, lakini sasa hivi Kumbuka na Fred Vunjabei sio kama zile za zamani kwamba tunaona watu wanasema kwamba ni chawa Vunjabei. Sasa hivi iko vipi wewe na Fred?
Sio chawa.
Ni nani sasa kwa mshikaji?
Sio chawa. Nikumbuka kama kumbuka.
Sawa, kumbuka tunakumbuka place ambayo ilikutambulisha wewe kuwa mwanamsimbazi ni place ambayo ilikuwa ikileta hela kwenye klabu ya Simba, kwa maana Fred alikuwa akiingiza bilioni 2 kwenye klabu ya Simba. Hapo ndipo Haji Sunday Manara alikutangaza kwamba yuko mwanahabari na mtu wa mitandao ambaye amejiunga na klabu ya Simba. Watu walijua na wewe bwana utaama na bwana Haji. Vipi nawe umeendelea kubaki Msimbazi?
Unajua nikwambie kitu kimoja, kila kitu kinakuja. Tusifiwe bendera fata upepo. Tusifiwe bendera fata upepo. Alafu uwe lazima mtu uwe mzalendo. Simba ni timu kubwa sana. Unaona vizuri? Hata yeye mwenyewe anapopita kuna jilambalamba kaka alisha usembe wa waganga, anajilambalamba tu kwa sababu ndio hivyo msakatonge, kila mtu anazungumza yake. Yeye yule msakatonge. Ila saa tonge lake anapolisaka anakuwa lisaki kisafa. Analisaka ile tonge ni kilazima.
Ndio.
Lakini kwamba unaamini kwamba unapoizungumzia, mimi nimetoka mapenzi yangu nimesupport Simba, na ndio maana unaona kwamba mapenzi yangu yako moyoni, sio hao ambao wanapita pita wanalopoka lopoka ovyo kama vile wamelishwa usembe. Kwa hiyo ninaamini kutoka kwake yeye Simba sio sababu ya kufanya mimi binafsi na mimi nitoke Simba.
Ndio.
Mimi sikumfuata Haji Manara Simba. Sawa? Umesikia vizuri? Bali mimi nilikuwa nisiwe mnafiki, kwa napenda zile amsha za Haji Manara Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini mpira uchezwe na Haji Manara, mpira unachezwa na wachezaji.
Ndio.
Of course Sasa wangeondoka wale wote, wangeenda Mtigo, wangeenda Sundanda huko, ningejua labda kweli Simba nini. Si sababu. Kikubwa zaidi wana Simba tukaze mzuri, tuna kila kitu, tuna mwekezaji, tuna kila kitu ambayo iko vizuri, na ni wasifu, tuna jezi nzuri, sio lile batiki la kwenda kusikia pale keko magurumbasi. Kwa hiyo tujifurahie kwamba sasa hivi tuisupport Simba. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Wana Simba nawapa hili neno langu. Tuache kitu kinachotuharibia Simba, kitu hiki kimoja. Tuache umimi.
Ndio.
Wana Simba wengi tuna umimi. Tukiacha umimi, Simba bado yuko pale pale. Yani kwetu sisi handudu handada, hatujapoa na wala hatuboi. Yani tuko hivyo. Unaona, mpira tunao, pesa tunayo, washabiki tunao, nguvu tunayo na kila kitu. Na wasemaji kama sisi pia tupo hamasa, tupo. Kikubwa zaidi wanawatambua watu waliokuwa nao. Kwa wakae chini sana management ya Simba, wawatambue watu walio nao, nguvu walionayo kwenye mitandao. Sisi, mimi peke yangu mmoja ni furukuti kwangu.
Bwana.
Ninge light kama ningekuwa mimi ndo msemaji wa Simba. Yule mimi peke yangu yule sana anasema nakera. Mimi ningemwarisisha, ningemtapisha.
Ah?
Mimi ningemtapisha na angearisha. Lakini sasa ndio hivyo, kutokuthamini watu wale ambao mko nao. Kwa hiyo hii ni kaa chini wafanye research kubwa sana kuthamini watu ambao wako nao.
Ndio. Bwana Mwijaku ameonekana kuiwania sana nafasi ya usemaji wa Simba. Neno moja kwake.
Hawezi kupata.
Unafikiri ni kwa nini umemwekea hiyo hawezi kupata?
Mwanadamu yote lazima uwe na soft skills.
Ah?
Sawa inaitwa
Okay.
Soft skills.
skills ile ya kichwani. Na inachoongea hapa smart kije hapa. You know?
Ndio.
Kwa usemaji sio issue ndogo. Mimi napenda juhudi zake, napenda kile ambacho anakifanya, ni kuonekana kwamba jinsi gani kwamba unajua kila mwanadamu lazima uwe na confidence na ujipambanie.
No.
Kwa hiyo kikubwa Ambacho mimi nakipenda. Unaona vizuri, lakini najua hawezi kupata.
Unafikiri ni kwa nini
Yaani wewe jua hivyo, baki hivyo. Kama ulivyokuwa analimwaga basi naye pia atalimwaga, hawezi kupata.
hawezi kuwa msemaji kweli?
Hawezi. Yaani
Watu wamekuwa wakimuelekezea sana yeye bwana.
mimi pia napenda, nimekwambia sijachukia, napenda anachokifanya.
Ila hawezi.
Unaona vizuri, hawezi. Lazima utafute mtu ambaye tayari na kila kitu.
Kwa hiyo Mwijaku anacho
Kumbuka tuzungumzie kidogo show ya Harmonize Marekani.
Imefanyaje?
Watu wanasema hawajajaza, kapo Yanga imebuma, ni nini? Iko vipi kwako? Umepokeaje?
Mimi sikuwepo Marekani, niko Tanzania.
Umeona clip lakini?
Sijaona. Mimi mtandaoni sipo.
Nikuonesha Instagram.
Nionyeshe.
Watu 12 inasemekana. Watu 12 wamehudhuria show.
Wamefanyaje? Sio basi wamelipa. Hata kama wameingia sio wamelipa. Au wameingia bure, wameingia na complimentary.
ni sawa.
Wanasema kule sio kwake bwana.
Wapi?
Marekani
Mimi naamini kwanza hatua kubwa. Unajua mimi nyinyi ndio mnajaribu kunileta, labda niwaambie kitu kimoja, niwapeni exclusive. Mimi sio mnafiki.
Ndio.
Nyinyi mnachoniuliza ni cha kinafiki. Na ndio maana mtashindwa kunielewa sehemu hii.
Moja.
Kumbuka huyo mnomjua sio wa sasa mnomwangalia. Kwa hiyo mimi sio mnafiki. Na ndio maana hata mnajua unaona kwamba mnapouliza swali la kinafiki nalitafutia engo la kuliama hilo swali la kinafiki. Kumbuka amesimama, kumbuka kama kumbuka. Unaona vizuri? Yeah. Harmonize kwenda Marekani ni kitu kikubwa. Kwa sababu alipotokea na sasa alipokwenda amepiga hatua. Kuna wasanii wangapi tunaona hapa wako?
wengi sana.
Mpakani hawajafika tuna manga. Kwa hiyo yeye kwenda Marekani kitu kikubwa. Pia imeenda kumpa ile impact kubwa sana Marekani. Of course. Kwa hiyo kwamba kwenda, mimi ninaamini hata kama wameingia watu 12, watu 13 wamelipa. Sawa. Na kiingilio chake sio cha kwetu cha 77, cha 10,000. Kwa hiyo ninaamini kiingilio kitakuwa kizuri. Kwa hiyo ile moja ya kuonekana, lakini pia moja kwenda kutengeneza fan base na watu wengine huko nje. Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Harmonize ana mashabiki na ameenda Marekani, hata wameingia watu watatu lakini wamelipa, basi si haba. Ndondondo si chururu.
Kumbuka turudi hapa kidogo. Harmonize yuko Marekani, lakini kabla ya kwenda Marekani kuna watu wengi sana walikuwa wakipinga kwamba hawezi kwenda Marekani.
Hamnipati mnachotaka.
Moja kati ya mtu ambaye alipinga alikuwa ni Baba Levo. Unafikiri una kipi ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanakuwa wakiwasemea watu? Mfano Baba Levo alisema Harmonize hawezi kwenda Marekani na leo tunamuona Harmonize Marekani na anafanya show. Hili wewe unalizungumziaje?
Unaambiwa usiseme ukamaliza na usitokane mamba mtu hujavuka. Si yule kaenda. Yeye kaenda wapi? Aoneshe passport yake. Kama hajaenda hapa Kigoma tukuchukua mawese na sabuni za magadi.
No?
Si yule kaenda.
Sawa, turudi nyuma kidogo. Umekuwa mara nyingi ukizungumza mambo mengi sana kuhusiana na wasanii mbalimbali. So, mbona niangalie hivyo? Limegusiwa swala la Diamond Platnumz kuhudhuria shughuli ya Petit Mane na umezungumza kwamba anawezekana akawepo, lakini swala la Esma umesema hawezekani kuwepo. Unafikiri hii ni kwa nini? Diamond anakuwepo, Esma hatakuwepo?
Unajua ngoja nikwambie kitu moja. Unajua kuna swali la kutaka kujijibu kulingana na uelewa wa swali. Diamond ni msanii mkubwa of course. Unaona vizuri eh? Alafu pia mimi nina imani hana shida na Petit.
Ndio.
Na pia nina imani hata familia haina shida. Siamini hilo. Diamond ni mtu ambaye anajua maisha of course, anapitia vitu vingi. Kwa hiyo huwezi hata kama Petit amemaliza mahusiano na dada yake akaeka jealous. Kwa hiyo ndio maana nikakujibu anaweza pia akafanya nini?
Akawepo.
Akaja.
Kwa nini umesema Esma hata akialikwa hawezi kuwepo?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua kamshange za mjini wewe.
Ehe.
Kamshange za mjini.
Nazielewa.
Kuna mtu anayekubali ukewenza. Kuna mtu anayekubali, unajua wewe kwa kitu kimoja hata kama watu mmeachana, unajua kuna vile vichembe chembe fulani vinakuaga vya upendo. Ndio maana mimi nikakujibu. Sita kuongea sana. Yaani sita kuongea sana. Mimi siku hizi sio mwongeaji sana. Waongeaji wa Instagram nawaona. Mimi sio mwongeaji sana wa Instagram.
Wewe sio mwongeaji wa Instagram.
Kumbuka, zungumzia kidogo mafanikio ya Mashalafu. Juzi amesaini deal la ubalozi zaidi ya milioni 40 pamoja na nyumba. Unaweza ukazungumziaje hilo?
Hebu niache bwana. Hebu niache bwana.
Kumbuka kidogo tu. Kidogo tu.
Baba we.
Mashalafu kaladili bwana.
Baba we.
Kumbuka.
Baba we toka we.
Zungumza bwana. Milioni 40 kumbuka.
Baba we.
Na nyumba.
Baby.
Milioni 40 na nyumba kumbuka.
Ana mjengo mkali sana.
Ana mjengo Salasala kule.
Baba we. Wapi?
Salasala.
Jamani baba we.
Zungumza kidogo bwana, zungumza.
Nani?
Mashalavu, Mashalavu.
Jamani, masayoni, milioni ngapi?
Tuambie chochote bwana.
Milioni 40.
Jamani, jamani.
Wewe huoni kwamba ni
Amelala hiyo.
Mzazi mwenzio yule kumbuka.
sasa ule milioni 40. Mzazi mwenzi. Ongea chochote kumpongeza kwenye hilo. Ongea chochote.
Msije kuchokalisha bwana na Masharafu. Masharafu endelea kujenga nyumba sawa sawa.
Maana ana mjengo mkali. Na amezungumza kwamba atawaita waandishi wa habari wakaonyesha.
Shabela hiyo.
Sasa
wewe nifungue mlango na wewe.
Sasa kumbuka.
Sasa nyumba kama hii Serena.
Kumbuka. Kumbuka kajenga.
Masharafu.
Mwambie basi.
Chineke. Masharafu.
Kumbuka. Ongea chochote basi kuhusiana na mafanikio ya
Masharafu jamani na balaa. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu nimechoka mimi bwana. Waandishi wa habari naomba mniache. Naomba mniache waandishi wa habari, naomba mniache. Naomba mniache.
Tunataka
Naomba mniache.
Wazima kwanza.